Umeitia aibu nchi, tukikutia sumu tuna maana kwamba ujikaze, kitokee kitu kama hiki, tukusifie, nchi ifanikiwe, sio? Next time you never know, unaweza ukakuta kumbe na Azam na wenyewe wakaingia kwenye group stage yoyote. Sasa tukishafika
Kuuliza sio
Si ndio?
huko then
dhambi.
Sasa kashakuwa anaitwa profesa.
tunaanza kufikiria tunapataje kikombe.
Wewe si dokta? Si unaitwa alokupa
Wewe ni dokta nikakupa nani?
Mi daktari mbobezi kabisa.
Bwana, kuna mtu anaitwa Jamali Maundu hapa anasema, jemedari, watu wote waliona kwamba Sure Boy ni bora.
Hilo jina la dokta nani kakupa? Na udokta wako siku nyingine unakuwa unafifia.
Wewe umeenda tofauti na wao kwa sababu gani?
Kwa nini?
Basi kutokana na mazingira.
Na nimwambie kulishawahi kutokea kesi moja ya mtu alikuwa anaitwa Dr.
No, yani unajua kwenye mpira kuna vitu unapaswa
Luther Nelson.
Ndio.
kuviangalia.
Kesi kabisa ikaenda mahakamani.
Sure Boy alikuwa bora kwenye kucheza peke yake.
Na watu wakati wanatafuta doctorate yake akasema, mimi doctor tu kama
Kwa nini mimi nimesema Diarra alikuwa bora kwenye kucheza na vitu vingine?
Na umempa namba 1.
Wewe lakini
Yes.
huko unaposikia anaitwa
umemtaja na saa zingine
Nimemtaja
profesa
Kamtaja Shua kama second.
unashindwa kutibu watu.
maji marefu.
Yes.
Lakini
Anashindwa kutibu watu,
Unajua
Kwa hiyo wewe
daktari wako unafifia.
Watu kuna kitu hawakukiona kwa Diarra.
utaitwa doctor hapa, alafu baadaye tukikuuliza unasema kwa hiyo bwana Nabi
Diarra ndo alikuwa captain wa mechi ya jana. Kwa sababu ndo alikuwa anatoa maelezo,
Profesa.
Wampumzishe bwana kocha wa watu.
alikuwa anakaribia watu, anawaongoza.
Maneno haya hapana.
Pamoja na mambo yote tunayoyasema, lakini tusisahau kumsifia Nabi.
Wamwache. Wamwache Nabi.
He did well, unajua, na katika namna yoyote iwevo ya pressure ilikuwa kubwa na amerescue kazi yake.
Alafu yupo kama hayupo.
Kulikuwa na pressure kubwa, unaelewa, lakini amerescue kazi yake na amefanya jana fantastic kwa sababu ame lead the way.
Tana.
Wamekaa Suzi kule, yeye ndo pale nyumbani amepanga timu. Unajua yeye ndo anapanga timu. Amechagua nani acheze, nani asicheze, tuchezeje, na wamecheza na wamefanikiwa.
Kabisa. Ambaye unaona huyu anaenda kuchezaji, huyu amemwacha fulani, yani yeye ndo anaona sawa.
Then you are the master. Hamna shida. Ile performance ya jana ndio inaonyesha kwamba ukiwaambia watu kwamba hii ni timu ambayo ndo mabingwa wa nchi, huku nyumbani na mechi 45 kwenye ligi haijafungwa, haijapoteza, yani watu wanakuelewa unachokizungumza nini, kwamba unazungumzia timu ya kiwango cha juu. Sijaja kwa ajili hiyo. Hii nimeweka tu by the way kwamba
Mulaaba hiyo.
Huwezi kuiacha hii.
jana of course, yani that was fantastic. Salum Abubakar Salum, sure boy.
Moja kati ya viungo wangu bora kabisa wa soka hapa Bongo.
Shine sana jana.
Acha.
Bwana jana ameshine.
Kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia siku moja tu wakati nikiwa Azam, yule mimi nilikuwa manager kwa mchezaji, lakini yule ni mtoto kakaangu Abubakar Salum, tunatoka wote Lindi. Watu walikuwa wanamlalamika sana, oh, huyu anapiga pasi nyuma, huyu anapiga pasi square, huyu sio nini nini nini. Nikamwambia mtoto mmoja hivyo, walikuwa na kikundi chao kinaitwa Azam Die Hard Fans. Nikamwambia basi sikiliza, ukitaka kujua Salum Abubakar Salum anapiga pasi nyuma, si mbele au mshazali, sijui anapiga square, siku akushambulie kutoka timu nyingine ndio utajua kwamba huyu kumbe anapigaga pasi zinadhuru. Sasa nafikiri jana watu wakimuona wanasema yes, this is the man.
Ndio.
Okay.
Lakini hapo nikuongezee. Umesema kitu kizuri sana. Na ndipo hapo jana mimi nilikuwa sijui habari hiyo.
Ehe.
Ndio kagundua kwamba jana mashabiki wanasema Azam katika ujinga waliofanya ni huu.
Nikumuuza yule.
Hapo Simba wakaanza kujilaumu.
Eti
Sio lile tulichukua lingine. Sio jana tulikuwa kama wamechanganyikiwa hivi.
Wacha Azam wameitoa toa timu wenyewe kwa sababu wakati ule walitoa wachezaji wanne.
Ito yeah.
Manula, Kapombe, Boko
Boko
Ona shughuli.
na Erasto.
Wawa.
Wawa pia alikuwepo Swini. Hao wakaenda kuijenga Simba ambayo ilikuwa kuja kuwa bingwa tena miaka 4 mfululizo.
Yaani kweli kabisa.
Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi vimepita hapo kati. Anyway, tuachane na hayo. Mimi
Basi bwana, hiyo tu ilikuwa jambo la msingi, tuliacha hilo.
Hiyo ilikuwa ni by the
kilichonileta.